Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Wakenya bado wanasubiri matokeo ya uchaguzi wa rais uliofanyika wiki iliyopita. Wasiwasi wa kutokea janga la nyuklia unaongezeka kufuatia mapigano mapya kwenye kinu cha nyuklia nchini Ukraine. Na Misri imefanya ibada ya mazishi watu 41 waliokufa kwenye mkasa wa moto. Habari kamili. Nairobi. Wakenya bado wanasubiri kwa shauku kubwa matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa rais uliofanyika wiki iliyopita, huku matokeo ya awali yakionyesha vigogo wawili wanaopewa nafasi ya kushinda wanachuana vikali. Hadi jana Jumapili, matokeo ya tume ya uchaguzi IEBC yalikuwa yanaonyesha naibu rais William Ruto anaongoza kwa idadi ndogo ya kura dhidi ya mwanasiasa wa muda mrefu na mpinzani wake mkuu Raila Odinga. Tume ya uchaguzi tayari imejumlisha matokeo ya asilimia 70 ya majimbo kiasi 290, huku miito ikiongezeka kwa tume kukamilisha mchakato huu na kumtangaza mshindi wa kiti cha urais. Hapo jana makundi ya haki za kiraia, vyama vya wafanyakazi na mashirika kadhaa ya kimataifa yalitoa tamko la pamoja linalotoa wito wa kuendelea kuwepo utulivu wakati huu matokeo yakiendelea kutangazwa. Kiev. Maafisa nchini Ukraine wameonya kuwa kitisho cha kutokea kwa janga la nyuklia kinazidi kuongezeka kutokana na kuendelea kwa mapigano katika eneo la kinu cha nishati ya nyuklia kwenye eneo la Zaporizhzhia ambacho ndio kikubwa zaidi barani Ulaya. Meya wa mji kilipo kinu hicho Dmytro Orlov amesema kumekuwa na mashambulizi usiku na mchana na janga la nyuklia linaweza kutokea wakati wowote. Ameyataja mapigano hayo kwa kitendo cha kigaidi, akisema hali hiyo inatia wasiwasi kwa sababu bado hakuna juhudi za kusitishwa makabiliano. Kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kimekuwa chini ya vikosi vya Urusi tangu mnamo mwezi Machi, na Ukraine imeituhumu Moscow kulitumia eneo hilo kama kambi ya kijeshi na ghala la kuhifadhi silaha. Jumuiya ya kimataifa imekuwa ikitoa wito wa kusitishwa mapigano ili kuepusha janga la kuvuja kwa mionzi ya nyuklia. Cairo. Misri imefanya mazishi ya watu 41 waliopoteza maisha katika mkasa wa moto uliozuka ndani ya kanisa moja la Wakristo wa madhehebu ya Coptic wakati wa ibada jana Jumapili. Mamia ya watu walijitokeza kutoa heshima za mwisho wakati wa ibada ya mazishi iliyofanyika kwenye makanisa mawili mjini Cairo. Mkasa huo wa moto ambao mamlaka zinasema ulitokana na hitilafu ya umeme ulitokea kwenye kanisa la Abu Sifin lililopo katika wilaya yenye idadi kubwa ya watu ya Imbaba nje kidogo ya mji wa Cairo. Walioshuhudia wameelezea jinsi watu walivyoingia ndani ya majengo yaliyoshika moto kujaribu kuwaokoa waliokwama, lakini wakazidiwa na joto na moshi mzito. Taarifa ya kanisa la Coptic nchini Misri na wizara ya afya nchini humo imesema mchungaji wa kanisa hilo ni miongoni mwa watu 41 waliokufa na wengine 14 waliojeruhiwa kwenye mkasa huo. Pyongyang. Rais wa Urusi Vladimir Putin amemweleza kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kwamba nchi hizo mbili zitatanua mahusiano yake ya kidiplomasia kupitia juhudi za pamoja zenye kulinda maslahi ya pande zote. Hayo yamo kwenye mawasiliano ya barua baina ya viongozi hao wawili ambayo maudhui yake yameripotiwa na shirika la habari la taifa la Korea Kaskazini KCNA. Katika barua iliyotumwa kwa Kim wakati wa maadhimisho ya siku ya ukombozi wa Korea, Rais Putin amesema mahusiano ya karibu baina ya mataifa hayo mawili yatasaidia kuimarisha ulinzi na udhibiti na uthabiti kwenye rasi ya Korea na kanda nzima ya kaskazini mashariki mwa Asia. Kwa upande wake, Kim alimtumia pia barua Rais Putin akisema urafiki wa Urusi na Korea Kaskazini umefikia kiwango cha juu kumudu kile amekitaja kwa vitisho kutoka kwa majeshi ya kigeni. Ahadi hiyo ya ushirikiano wa karibu baina ya Putin na Kim imetolewa katika wakati Urusi inakabiliwa na shinikizo la kutengwa kimataifa kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Mnaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Harare. Mlipuko wa ugonjwa wa surua nchini Zimbabwe umesababisha vifo vya watu 80 tangu mwezi Aprili, na mamlaka nchini humo zinasema maradhi hayo yamesambaa kote nchini humo. Taarifa iliyotolewa na wizara na waziri wa afya wa Zimbabwe Jasper Chimedza Imesema hadi kufikia Alhamis iliyopita visa 125 vya surua vimethibitishwa huku visa vingine 1036 vinavyodhaniwa kuwa surua vimeripotiwa. Serikali ya Zimbabwe imesema mkusanyiko wa waumini wa kanisa moja nchini humo ndio chanzo cha kusambaa kwa maradhi hayo yaliyoripotiwa kwa mara ya kwanza mnamo Aprili 10. Waziri Chimedza amesema visa vingi vimeripotiwa katika jimbo la mashariki la Manicaland na wengi walioathirika ni watoto wenye umri wa kati ya miezi 6 hadi 15 kutoka jamii ya waumini wa kanisa hilo ambalo hawakupatiwa chanjo kutokana na imani za kidini. Damascus. Mashambulizi ya makombora yaliyofanywa na Israel usiku wa kuamkia leo nchini Siria imesababisha vifo vya wanajeshi watatu na kujeruhi wengine watatu. Hayo ni kulingana na taarifa iliyotolewa na jeshi la Siria. Taarifa hiyo imesema jeshi la Israel liliyalenga maeneo kadhaa ya jimbo la pwani la Tartus pamoja na viunga vya mji mkuu Damascus. Jeshi la Siria limesema makombora hayo yalifyatuliwa na ndege za kivita zilizoruka kupitia taifa jirani la Lubnan. Kwa upande wake, shirika linalofuatilia haki za binadamu nchini Siria limesema ndege za Israel zililenga kambi ya jeshi la anga ya Siria iliyo kwenye kitongoji cha Abu Afsa, eneo ambalo wanamgambo unaungwa mkono na Iran huwa unafanya shughuli zao. Israel imekuwa ikifanya mashambulizi ya aina hiyo mara kwa mara nchini Siria, lakini ni mara chache huthibitisha operesheni zake. Khartoum. Mamia ya raia nchini Sudan walikusanyika kwenye viunga vya mji mkuu jana Jumapili kuunga mkono mpango wa kisiasa unaolenga kumaliza mzozo unaoliandama taifa hilo tangu kutokea mapinduzi ya jeshi mwaka uliopita. Makundi ya watu walionekana nje ya ukumbi wa mikutano mjini Khartoum, eneo ambako tangu siku ya Jumamosi kunafanyika vikao katika juhudi mpya iliyoanzishwa hivi karibuni kutafuta suluhu ya mzozo wa kisiasa nchini Sudan. Mpango huu mpya uliopewa jina la Wito wa Umma wa Sudan ulipendekezwa mwezi uliopita na kiongozi mashuhuri wa kidini kutoka madhehebu ya Sufi Al Tayib Al Jed na unaungwa mkono na kiongozi wa kijeshi wa Sudan Jeneral Abdel Fattah Al Burhan. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW.